Mwanaume nafikia hata wiki mbili chumbani kwangu hajalala. Ukimuuliza kitu anakuwa mkali. Yaani mama anakukalikia kama vile hakujui. Mama, hii nyumba naona kama vile inawaka. Yaani inafika hatua mama, mimi nakata tamaa kabisa na haya maisha. Yaani mwanaume amebadilika sana. Mapenzi ya mwanzo sasa hakuna. Hakuna kabisa. Yeye anaona kama vile shetani ama anamtisha hivi ili nataka kunisogelea nisogelee mume wangu. Yaani mama nakaa muda mwingine nafikiria, inafikia hatua pia nimuulize Mwenyezi Mungu nile talaka. Maana neno talaka Mwenyezi Mungu pia halipendi. Ila sasa mimi nachoka mama.
Sawa mwanangu Asnati, mimi nakuomba kitu kimoja. Asnati, nimekusikia mwanangu, ila nakuomba sana usijaribu kuomba talaka hata siku moja, maana utamuudhi Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Sawa, ni matatizo mengi unayoyapitia, lakini kudai talaka sio sababu. Hebu vumilia, upige goti umuombe Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndio kila kitu kwetu. Mimi nadhani yote yatakwisha. Haya ni mapito madogo. Hivi unavyoniona mimi mama yako, nilikuwa navumilia hivyo hivyo, na ndio maana niko mpaka leo. Usione watu wamejenga majumba, wameweka milango na madirisha.